G-spots.
Wewe guza zote.
Lakini wasichana mtakuja kufa vibaya.
Ukisikia utafika hadi kwa kichwa, guza zote.
Unasema tu ubongo na chini.
Zote.
Lakini
Hello YouTube, belly dancing. Oh my god, hope mko poa, hope mta enjoy the video.
Kuna boy anaweza kushika pussy ukuwe dry na ufeel uko off.
Mi mikono kwanza ziu ni turn off walai.
Jenga. Hiyo usiulize Yashi.
Same. Ati sijui unafinga.
Mimi mikono kwanza, ati mikono sijui ni ngumu ama sijui uko na vidole fupi.
Uliza Jenga.
Mbona
Mimi ni turn
We ngoja.
unanifinga? Mi sipendi, walai usiniguze.
Mi napenda lakini kwetu na mikono soft, turefu, tu vidole tu.
Kufinga inategemea si lazima tukue turefu
Hadi mikono fupi zinamturn off like bro. Mkono fupi ndio the nono, inaingia vizuri, it does great work kama the dude anajua kuitumia vizuri. Najua kuna watu huko nje, a lot of people are clueless huko nje about how using your fingers. Acha pia niambie maboy, to all of you dudes, katanga kucha. Let me tell you all how I usually know that someone ananidanganyanga about sex life yake. Makucha. Long nails zinasemanga everything in a man. Nikiona a long nail, possibly he does not get to the nitty gritty. You know, kwa wenye mnajua, mnajua. Haufai kuwa na long nails.
wewe. Toka hapa. Iku ni mjinga.
Unasema fupi haziwezi.
Mimi nasema fupi zi.
Sasa unataka aguze mokinyo, akivuta intestine avute nini?
Mimi nataka kusikia vizuri hadi
Aguze G-spots.
Akiguza appendix, akiguza
Aguze G-spots.
Wewe guza zote.
lakini wasichana mtakuja kufa vibaya.
Ukisikia utafika hadi kwa kichwa, guza zote.
Unasema tu ubongo na chini.
Zote.
Lakini ujue sasa hiyo ni mbaya ukifanya hivi, atakuwa anaona shimo ya matako.
Si ni sawa?
Shimo ya matako imetokea wapi kwa pussy?
Si ni sawa?
Sasa amevuta kila kitu sasa si yako empty.
Kwani anaingiza kwa ass?
Kwani siku kwanza siku hizi naona mnaenda kulambalamba hadi huko.
Sasa amesema aguze.
Kwa ass?
Tamu. Kwa sasa hapana wewe kwenda.
Fuck off.
Ala, kwa ass.
Na wewe ulikuwa unasema tamu nini?
Ndio alafu kiare.
Wewe ulikuwa unasema tamu
Sasa
Si mimi
nini?
niko chini, mimi nasema kwa ass.
But ni ukweli.
Like, to be honest, acha niwaambie something. Mademu feel 100% way better ukikuwa so much freaky na hadi uende to the ass, but lazima akuwe msafi. Hakuna venye uta nini chafu, lazima kuwa ametoka kuoga, anajua ku clean. Not every ass is worth licking. Lazima pia ukuwe careful kama mwanaume, utapata tu vidonda. Mimi sijaipata. I've never gotten. But watu hupata. So I don't know mbona anasema akifanyiwa hivyo niko sure she will itamwaga, itatoa hadi juices. But hiyo part ya kutaka kugongwa hadi kwa appendix, let me tell you. Mademu bambika na hiyo shit. Unajitayarisha, una pull back waist. Chani, sijui, okay, hapa siwezi describe. Siwezi sema action. Una pull back waist, una hit moja, una pull back pole pole. Ba, una hit ingine hadi anapata hiccups. Unasikia hapo sasa tu machozi tunaanza kutoka, unaona tu miguu tume. Yeah. Holy Jesus, Mother of Christ. But I'm not that freak. Mi nasikianga hizi story. I read it. I do not indulge. I'm a virgin. Mi ni virgin.